Mimi ninachokihisi hapa, kifo cha Wanda hakikuwa kifo cha kawaida. Kakoso amehusika.
MKE ASIEKUFA huyo.
Asalamu alaykum vijana. Utaratibu umeenda sawa? Sioni hapa maturubai, mkeka. Kipara, hebu tupishe.
Jamani, kuna vitu ni binafsi kati ya mtu na mtu, na isitoshe hata imani tunatofautiana. Kwa hiyo naomba tuwe na subira mpaka nitakapompata Kakoso kwenye simu. Akiruhusu tuzike, tutazika.
Nasema mara ya mwisho, tupishe tuingie ndani.
Hapana, hapa siwezi kuwapisha. Kama mnataka kunizuru kwa ajili ya kutimiza ahadi, basi endeleeni.
Hebu niondoeni bwana. Sana. Hapo hapo. Mjinga nini?
Ndio. Mwachie, mwachie.
Mwachie, mwachie.
Mwachie.
Kipara, pole kwa mtihani ambao uliopata. Shehe Madebe, naomba niwaombe radhi pamoja na wanakijiji wote kwa tafulani ambayo nilisababisha hapa kijijini.
Alafu wewe Kakoso, baba yako alikuwa ni mtu mzuri sana na alikuwa mtu wa dini. Wewe haya mabadiliko umeyatoa wapi?
Kama nilivyokuambia kwamba naombeni mnisamehe sana, lakini hichi ninachokifanya ni matakwa ya marehemu, kwa sina budi kutekeleza hilo.
Astaghfirullahi lazim. Ha! Kwa hiyo maiti itazikwa bila kuoshwa, kusaliwa wala kuvishwa sana.
Hayo yote nitafanya mimi.
Kakoso, hivi akili yako ipo sawa kweli?
We Kipara wewe. Yaani urafiki wenu unakupa tiketi ya bure kabisa kwenda jehanamu. Mimi nakwambia huu urafiki huu utakwenda jehanamu mchanga huu. Wallahi nakwambia.
Kipara,
Unanunua dhambi kisa urafiki bwana. Hao wako timamu kweli hao.
Ustaz, huyu Kakoso ushirikina anayeshirikiana naye ni huyu Kipara. Hawa ni washirikina.
Jamani, muendelee kutuia radhi kwa hiki kinachoendelea. Mimi nafahamu kabisa kwamba siku zote unapotokea msiba Basi maiti inakuwa ni mali yao, ila msiba ni mali ya umma. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kwa maslahi ya msiba wetu, tuseme inshallah.
Kakoso, kwa kawaida ya maiti yoyote ikikaa ndani kwa muda mrefu lazima itoe harufu, lakini hii ni ajabu sana. Kwa nini haitoi harufu? Itakuwa kuna kitu unanificha.
Kipala, kuna mambo mengi sana ambayo wewe huyafahamu na hata mimi pia, hivyo ningekushauri uachane nayo. Lakini pia kama utahitaji kujua kila kitu, basi unaweza ukaishi maisha magumu sana.
Sawa, tuachane nayo. Chengine kinachonishangaza, ulivyorudi hapa umekuta mkeo amekufa, lakini haukuuliza chochote kuhusiana na mkeo amekufaje kufa. Hii nayo ipo vipi?
Kama ningekuuliza ingerudisha uhai wake?
Hapana.
Kipala, kuna jambo unahitaji unisaidie.
Jambo gani tena hilo Kakoso? Ina maana haya matatizo ulionipa bado hayajatosha, unataka kuniongezea na mzigo mwingine wa matatizo.
Shika hii pesa. Hiyo pesa utatumia kama vocha na nauli pale itakapohitajika.
Nauli ya kwenda wapi? Na toka nikufahamu Kakoso, hujawahi kunipa pesa ya vocha wewe. Na hizi pesa umezitoa wapi? Angalau tungesema wanakijiji kweli wamechangisha rambirambi wamekupatia. Hakuna mwanakijiji yoyote aliotoa rambirambi. Hizi pesa unazonipa Kakoso umetoa wapi? Na nauli ya kwenda wapi?
Kipala, nataka uende ukanitafutie shamba ambalo linalouzwa, ila sharti lilo lina mti katikati. Popote utakapolipata, ukinipigia simu nitakuja kulipia muda huo huo, na hapo ndipo atakapozikwa Wanda.
Kwani kuna nini Kakoso? Mbona nahisi kama unaniingiza kwenye kesi?
Naomba ufanye hivyo tafadhali. Nahitaji kumzika leo Wanda.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso.
Ili shamba nimeliona. Basi wacha nimpigie simu Kakoso mwenyewe aje kuliona. Akishalizika nalo basi tutaenda kwa mwenye shamba kulipia.
Ilele ile ile nyangorogoso.
Anakuja. Lakini kama tulivyokubaliana, shamba ni 400,000, akija tunamwambia 500,000.
Mimi nadhani hakuna shida. Ila hakikisha haya maneno uliyotuambia sisi na mwenye shamba pia afahamu.
Kakoso, shamba tumeshapata, lakini wanakijiji yote umewakera. Sasa utachimba kaburi mwenyewe?
Shika hii pesa. Nenda atafute vijana ambao wanaweza wakachimba hilo kaburi, kisha utawalipa. Mimi acha niende nikatazame namna ya kufikisha mwili wa Wanda sehemu ya maziko.
Unajua kuna kitu najiuliza sana. Pesa za kugawa ovyo ovyo tena kwa muda mfupi, Kakoso umezitoa wapi?
Kipara, muda unazidi kwenda. Hebu nenda kalishughulikie kwanza hilo.
Hodi. Shata. Ah, asante. Samahani, kilichonileta hapa, mimi najua kwamba wewe una urafiki wa karibu sana na marehemu, si ndio hivyo?
Ndiyo, ni kweli.
Na kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba siku anafikwa na umauti wewe ulikuwa naye.
Ndiyo, ni kweli.
Sasa mimi najua wewe una dini yako na mimi na dini yangu, alhamdulillah. Kwa mujibu wa dini yako, hiki alichokifanya Kakoso, hivi hata kwenye dini yenu kinaruhusu kweli?
Uko sahihi. Nahisi kama amechanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa? Hapana, ana akili zake timamu. Mimi ninachokihisi hapa, kifo cha Wanda hakikuwa kifo cha kawaida. Kakoso amehusika.
Kuhusu kuhusika, sina uhakika sana, kwa sababu Wanda alidungwa na nyoka mbele ya macho yangu na sumu ilimuathiri sana. Alianza kubadilika, alikuwa mweusi kabla umauti kumfika. Na wakati huo Kakoso alikuwa kwenye shughuli zake, wala hakuwa pale.
Mm.
Kila kitu tayari. Nini kinafuata?
Kipara, wewe kwa sasa acha nikuache ukapumzike. Kilichobaki hapa nitafanya mwenyewe.
Una uhakika?
Usiwe na wasiwasi na mimi. Ila asante kwa msaada wako.
Sawa. Ila kuwa makini kwa chochote kile ambacho utakachokifanya hapa.
Ebane, call me Super Genius Director Kakoso. Leo nina habari njema kwa wewe ambaye ni content creator, ni photographer, lakini pia kwa maproducer wenzangu ambao mnapenda kupata kazi yenye quality kali. Nipo hapa Ngopo Camera Accessories, ni wauzaji wa vifaa vya production kama vile gimbal, lenzi, kamera, lakini vile vile uwezo wa kupata droni aina tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe ambayo utakuwa. Lakini vile vile anajihusisha na uuzaji wa taa, anajihusisha na betri, lakini pia bila kusahau vitu tofauti tofauti hasa hasa vinavyojihusisha na mambo sound. As you see, as you hear, hapa tunapata sauti iliyo quality kwa kutumia vifaa vya Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye una kiu ya kutamani kupata vifaa vyenye quality, sio tu quality kama nilivyokuambia, bali vifaa vyenye bei rahisi. Watu wengi wanakwambia bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Ukifika Kariakoo utaona gorofa lililoandikwa Uhuru Plaza.
Panda ngazi nyekundu, angalia duka namba 22 mkono wako wa kulia. Umefika moja kwa moja kwa Ngopo Camera Accessory. Kwa wewe ambaye upo mkoani, tunakuwekea namba ya simu hapo kwenye kioo, utaweza kupiga na kuongea na Ngopo moja kwa moja. Sofa sio mbaya, unaweza ukaingia kwenye peji zetu, andika ngopo_camera_accessories. Unaweza kuona bidhaa zetu tofauti tofauti ambazo tumeziweka hapo, then utachagua ni kitu gani ambacho utakuwa unakihitaji. Utachukua namba na kupiga na utaongea moja kwa moja na Ngopo, na ataweza kukueleza namna gani mzigo unaweza kufika sehemu uliopo ukiwa Tanzania au hata nje ya Tanzania. Ndugu yangu, nakukumbusha usikubali kununua kamera. Nunua kamera yenye quality lakini yenye bei rahisi. Zinapatikana sehemu moja tu, Ngopo Camera Accessories. Watch your back.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke asiyekufa mama huyo, aza asiyekufa baba huyo, mke yerere ye.